Naam, uhali gani mtazamaji wa KM Media 5? Leo ni siku adhimu kabisa ambayo tunataka tukuonyeshe safari ya kuelekea Dodoma ikoje, lakini unaweza ukaanzia hapa katika kituo cha SGR ambacho ni kituo kikuu kutokea Dar es Salaam. Nataka tukuonyeshe kwamba experience ikoje, safari ikoje, nini cha kuzingatia, nini cha kufanya, ili mradi uwe na safari iliyo njema na nzuri ambapo utaweza kujifunza vitu vingi kupitia sisi KM Media 5, ambapo tutakujuza mambo mengi ambayo huenda ukawa hujui, lakini pengine ikawa haujawahi kabisa kutumia usafiri huu wa treni ya mwendokasi SGR. Lakini sisi tutakuonyesha mazingira yote kuanzia mwanzo wa safari, lakini pia mwisho wa safari ukoje. Hapa kama unavyoona, nafikiri safari yetu sisi imeanzia Dar es Salaam mnamo saa 12 kamili, lakini vile vile tunatarajia kufika Dodoma saa 3:30 katika muda uliopangwa kwa wakati kabisa. Safari yetu imeanza. Kama unavyoona mazingira ni bado pamekuwa pana pambazuka pambazuka alfajir, kwamba bado muda uja jua ile kuchomoza asubuhi. Kama unaona umande wa kutosha kabisa na milima ambayo ya Pugu, tukiwa tumeanzia Dar es Salaam, lakini vile vile jua nalo likiwa linachomoza pale. Mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri utaona mambo mengi ambayo pengine ikawa umeshawahi kuona, labda kutembelea maeneo kama ya Kisarawe, utapata kujua kwamba mazingira haya ni moja ya sehemu ambayo unaweza uka relate na mazingira ambayo yale ambayo huenda ukawa ushakuona. Lakini ni umande ambao unaendelea hapo kwa sababu ni asubuhi na treni ipo kwenye spidi ya kutosha. Lakini vile vile ukiangalia watu wengi wamepata kupumzika kwa sababu uchovu wa kuamka mapema. Unaambiwa kwamba ukiamka mapema lazima uamke ili mradi treni isije kukuacha. Mtazamaji wa KM Media 5, umande naona umetaradadi kulingana na mazingira ambayo ya kipori, lakini vile vile ni mazingira ambayo ndo kama hivyo asubuhi, ambayo asubuhi sana. Hapa treni huwa inapumzika ama inapunguza spidi kwa muda fulani, kwa sekunde kadhaa, ili treni kuweza kupishana, lakini badala ya hapo safari huendelea kuelekea Dodoma. Lakini kwanza tutapitia vituo ambavyo mbalimbali ambavyo tunajaribu kufikia safari yetu, ikiwemo Morogoro, lakini tukishamaliza Morogoro basi tutaelekea sehemu husika Dodoma. Kaa nami Mlindo Shots, na hii ni KM Media 5. Lakini vile vile kama unataka kuwa mwanafamilia wa KM Media 5, tunakuhabarisha kwa namna hii. Unaweza ukaingia katika Instagram page yetu ukaandika KM_media5, lakini vile vile unaweza ukaingia YouTube ukaandika KM Media 5, lakini unaweza ukaingia TikTok ukaandika km.media5. Sisi tunakuhabarisha. Hata nikupe sasa nafasi ili mradi kuona safari inaendaje na wasafiri walivyopoa katika train SGR na kutulia kabisa kuona safari ikoje. Mimi nikupe nafasi kwa kidogo, alafu then nitarudi ili kuweza kukupa mawili matatu kulingana na safari yetu ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Hapo kama unapoona mtazamaji wa KM Media 5, ni Mlindo Shorts, nimerudi katika KM Media 5. Nafikiri hii ni documentary. Kama unavyoona hapa tupo Morogoro, mji kasoro bahari. Wenyewe wanakuambia kwamba hichi kituo bana ni moja ya kituo ambacho kuna kuwa na wafanyabiashara wengi ambao wanapenda sana kutumia treni hii kwa sababu ya ule uharaka, kwa sababu tumezoea kuona kwamba watu wengi wenye kutumia mabasi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma wanatumia masaa 8, sometimes inategemeana na ubora wa basi na safari njiani na nini, lakini wengi wameona kwamba ni vyema kutumia treni hii ya mwendokasi, si tu kwa sisi wazawa, lakini vile vile hata wageni ambao mbalimbali ambao ukiona wanatumia treni hizi ni lengo la kutaka kuwahi, lakini vile vile ile huduma ambayo inapatikana katika treni hii ni tofauti na sehemu nyingine ambazo tumezoea kama vile usafiri wa Wa mabasi, japokuwa yapo mabasi baadhi kulingana na ubora na hadhi, ile huduma inawezekana ikawa inaingiliana, lakini kwa kawaida Mtanzania tulichokizoea sisi kwamba huwezi kuona kwamba unapata kila kitu ambacho unakipata kwa SGR. Mfano tu kwamba unaweza kuona kwamba vioo hivi havifunguliwi, ni just for adjust kusoma mwanga, umeona, ili mradi kwamba safari yako usiweze kuumia macho, itakubalance kama ndege tu. Ndege huwezi kufungua dirisha, lakini hapa vile vile huwezi kufungua dirisha, labda kutaenda kwenye basi, japo baadhi ya mabasi ambayo unaweza ukawa hufungui vioo, lakini si kawaida. Safari yetu ndo kama hapo imetaradad, safari inazidi kupamba moto. Mazingira kama unavyoona hayo ni mazingira ambayo ya Morogoro, milima imekaa vizuri kabisa, unaweza kupata kuona majumba ambayo yapo kwa mbali pembezoni mwa mji kabisa wa Morogoro, lakini watu wanaishi. Na hapa nataka nikuambie kitu kimoja kwamba tofauti ya kukaa kwenye behewa la economy na behewa la business ama royal ni nini? Ukiangalia hapo umeona hizo adjustment, nafikiri hata kule pia kwenye royal na business zipo, lakini tofauti yake kwamba ni ukaaji wa viti. Viti kidogo kwenye upande wa economy kama vimejibana hivi, hiyo ni sehemu ya kuwekea miguu, umeona, lakini vimejibana fulani, tofauti na kule kidogo space unaweza ukaadjust ukalala, umeona. Lakini vile vile unapata most of the time wahudumu wanakuja hapa na pale kutaka kujua kwamba ni nini kinachoendelea, labda uhitaji wako. Basi tuendelee kubarizi na kupata safari, experience ya safari ikoje. Kama unavyoona hapo, hiyo ni reli ambayo ilikuwa inatumika enzi hizo, lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya treni ambazo si za mwendokasi hutumia, na baadhi ya njia hizo tunajaribu kukuonyesha hapo kama unavyoona hizo karakana na baadhi ya vituo, lakini ni namna ambao watu wa railway wanajaribu kuboresha. Basi endelea kupata experience, na huo unaweza kuona kwamba ni mwenendo wa treni au na spidi yake, lakini bado kama nilivyokuambia ni asubuhi, na unaweza kuona hivyo vijumba ukavifananisha na vya maeneo gani. Mimi nataka nikwambie kwamba huwezi ukaijua Tanzania kama hujasafiri, huwezi kuijua dunia kabla hujasafiri. Lakini na lengo la kusafiri ni kujifunza ama kuona mazingira ambayo tofauti ya yale ambayo wewe umeyazoea. Lakini mfano ukiangalia hapo unaweza kuona kwamba ni vijumba ambavyo kufikiria kwamba hawa watu huduma muhimu wanazipataje, let's say kama hospitali, benki, kwa sababu ni treni, ni njia ya treni inaingia polini sometimes kwa sababu ya mazingira. Lakini hapo hawa watu huwa wanatoka wanaelekea sehemu za mijini kwao na kupata huduma mbalimbali na maisha yakiendelea kama Watanzania wengine. Kama unavyoona vilimo vinaendelea lakini si sana kulingana na mazingira. Tunajaribu kuitafuta hapo Dodoma na treni ikiwa imezidi kupamba moto. Stability ya treni ni nzuri zaidi, lakini vile vile kama unavyoona mandhari ya nyumba na mazingira kwa ujumla, nafikiri watu hawana uoga wa kutengeneza mazingira ya makazi ya kudumu kama unavyoona nyumba hapo mbalimbali. Lakini pia tunakuonyesha hizo ni sehemu ambazo kwa ufugaji ni nzuri zaidi, lakini vile vile kwa kilimo pia ni nzuri zaidi kama unavyoona hapa mashamba, watu wanalima, lakini vile vile ni njia. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie kwamba unaweza ukagundua kwamba hata kama kuwa na makazi ya watu ambao yapo porini ama pembezoni mwa mji, unaweza kugundua kwamba kuna fensi ambazo zipo, ambazo ukiangalia treni ya mwendokasi fensi zake zimetenganisha na fensi ambazo zenye kutumia reli ya kati. Umeona reli labda maybe ya kwenda Zambia, kuna utofauti fulani kwa sababu ya usalama, kwa sababu hii ni treni ambayo inatumia umeme kama unavyoona mazingira kama hivyo hapo. Milima ya Morogoro bado tunaimaliza maliza, lakini bado mambo yanazidi kupendeza kabisa. Unaweza kupata kuona kwamba namna gani mazingira yalivyokuwa mazuri, Afrika, Tanzania yetu ilivyokuwa imependeza, yenye upekee ambao huwezi ukaupata sehemu nyingine yoyote. Nataka nikuonyeshe kwamba Tunavyozidi kwenda kuna tunnels ambazo maandaki fulani kama manne hivi, ambapo tutapozidi kwenda tutaingia kwa ndani, lakini vile vile kuna hali fulani hivi ya ukiza. Unajua ukiingia kwenye andaki muda mwingine kwamba unakuta kuna vitu vinakata, mawasiliano yanakata, lakini vile vile hata hali ya kimwili ile inakuwa kama vile inabadilika fulani. Lakini wanakushauri, wanakuambia kwamba unapoingia kwenye andaki basi ni vizuri ukafungua mdomo wako ukauacha wazi, ili mradi kuzuia ile hali. Nafikiri mara nyingi tumepata kuona kwamba unapokuwa kwenye vyombo hivi, hata kama unapokuwa kwenye ndege ama unapokuwa kwenye boat, wanakushauri kwamba kunakuwa na taratibu fulani ambazo kwa ajili ya mwili unabadilika, mazingira yanabadilika. Kama humo tumeingia kwenye tunnel, mfano wake ni himo, lakini ni vizuri kwamba ukawa wacha hata wao wahudumu wanakushauri uache mdomo wazi. Ni kwa sekunde kadhaa tu, sio kwamba kwa muda mrefu sana, ni sekunde kadhaa. Nafikiri hata dakika moja haifiki, inakuwa ni train inaenda kwa spidi na mazingira tunaacha kama hivyo. Kuna hizo na flash, hizo lights ambazo nafikiri zinaonyesha kwamba njia tushamaliza safari yetu kupitia kwenye hiyo tunnel. Nafikiri tutakutana na tunnels nyingine kama 4, umeona, au 3 tumebakiza kwa sababu moja tushamaliza. Na mazingira ni kama hayo unavyoyaona, milima, green imependeza kabisa. Ni mazingira ambayo ni vigumu kupata sehemu nyingine, lakini sisi Tanzania Mungu atubariki. Utalii tunaweza tukatalii, kwa mfano kama vile uko unatoka zako Dar es Salaam, unaweza ukadrop Mikumi pale, ukapata kutembelea hifadhi zetu za wanyama, ukapata kuona utalii mzuri kabisa. Lakini sisi tunaendelea na safari yetu. Nikukumbushe kwamba upo na sisi KM Media 5, tunajaribu kukuonyesha safari ikoje. Unapokuwa kwenye safari bana, safari kama hii usitegemee kwamba muda wote utakuwa unatumia internet, kwa sababu kuna baadhi ya mazingira ambayo yanakuwa kama vile yanapotea, hata mawasiliano yanakuwa sio rafiki sana, yanakuwa kama vile yanapotea. Kuna muda unapata mawasiliano network, lakini kuna muda network inafanyaje? Inapotea. Lakini unavyozidi kwenda, kuna baadhi ya maeneo unaweza kupata full time network, na mazingira namna gani ambayo unaweza ukaenjoy safari, kwa ushauri wangu, kwa sababu kuna kuwa na documentaries kwa mfano kama hiyo Royal Tour ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Unaona kwenye TV hapo ni moja documentary ambao wanapenda sana kuidisplay katika treni hii ya SGR. Sio kwamba wanakuwa na playlist ya nyimbo ama playlist ya movies ambazo zitakuwa zina play katika safari yako. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu ukachukua chako laptop yako ama iPad yako ama simu yako, ukaweka zako movie pale na headphones zako ama earpods ama earphones, wewe imradi kwamba usiwe bored. Lakini licha kuwa bored, lakini unaweza ukapata nafasi ya kuangalia view ya nje ikoje. Angalia view hiyo, angalia view, angalia view, angalia view, yani view fulani hivi, amazing, milima. Unaambiwa unapokuwa unasafiri, unajifunza vitu vingi, si licha ya safari yenyewe, lakini vile vile hata kujirenew. Unaambiwa kwamba unaposafiri unajirenew. Unaweza ukawa na some ideas ambazo inawezekana ukakaa katika mazingira ambayo uliozoea ikaonekana ni common ideas, lakini unapotoka nje unajaribu kujievaluate ile idea kwamba iweje katika different point of view, katika engo nyingine ambayo sio ile ambayo umezoea kuimagine kwa kila siku, sehemu ambayo wewe una uzoefu nayo ama ulioizoea. Lakini unapotoka kwenye safari kama hizi, ni rahisi kwamba unapokuwa mwenyewe kuona mazingira tofauti, kuna kitu fulani hivi kinakuwa kipya, kama unakuwa unazaliwa upya. Wenyewe wanakuambia safari na uchovu, lakini maana yake ile akili ama ule ubongo wenyewe unapokea kama mabadiliko, unatambua kwamba bana, hii ni sehemu mpya, hii ni mazingira, haya ni mazingira mapya. Kwa I need to renew myself, nafikiri kujievaluate myself, ili mradi kuwa na matokeo ambayo chanya. Kwa tunashauriwa sana kusafiri kwenda kujifunza vitu vingi, lakini vile vile kupunguza zile stress. Tupo kwenye tunnels ya pili, mtazamaji wa KM Media 5, kama nilivyokuambia process ni ile ile, inabidi uachie mdomo wazi kwa muda mfupi tu, ili mradi kama mbabe ama mwili wako uko vizuri, basi unaweza ukaendelea na nini, lakini ukifanya masiala unaweza kujikuta unaelekea kwenye Kuhifadhia vitu fulani hivi, labda unajua kama boti tu, hakuna tofauti yoyote. Tofauti hii wenyewe nakwambia ni ndege ya chini SGR. Watu wa TRC wamejaribu kutia nguvu sana katika mazingira haya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzindua safari hii kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, kwa sababu watu wengi walikuwa na hamu ya kutaka kujua kwamba treni hii spidi yake inakuwaje, muona na ubora wake, huduma ikoje. Tumezoea kwamba kuona miundombinu ya barabara, ya usafirishaji ya mabasi na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo tumekuja kuona kwamba kunakuwa na ile kutoku maintain ile huduma standards zile, usafi wa barabara na vitu kama hivyo. Lakini humu kwenye treni unaweza ukaona wahudumu hawajali kwamba upo kwenye upande wa economy, upo kwenye upande wa business, upo kwenye upande wa loyal. Ina maana wao wanajaribu kuingia muda wote. Vijumbe kama hivyo, utalii wenyewe ni utalii wa ndani, sio kuona wanyama tu, lakini unaweza ukaona mazingira ambayo lifestyle ya watu wanayoishi. Hebu angalia, kuna umbali gani ambao wa kutoka sehemu hii ambapo pembezoni mwa mji ambapo watu wanaishi sehemu kama hiyo, mpaka kuitafuta mjini kupata maybe huduma za kibenki, huduma za kiafya, umeona. Lakini watu wanaishi, na ukiangalia mazingira watu wanaishi. Nafikiri watazamaji wa KM Media 5 wapo ambapo wengine haya ni mazingira ya nyumbani kwao kabisa ambao wamezoea, na watakwambia kwamba mbinu gani wao wanatumia. Labda utuambie kwenye comments hapo, unaweza ukadrop kwenye comments ukatuambia kwamba ukiwa unaishi katika mazingira kama haya, mfano umepata kuwa na mmojawapo wa maybe mdada au mama mjamzito, inakuwaje? Kuna zile zahanati za karibu ama mnakwenda mjini? Lakini vile vile ikitokezea emergency zozote za kiafya mbali na zahanati ndogo ndogo, mambo makubwa inakuwaje? Kutafuta mji na kupata huduma. Lakini vile vile unaweza kuzungumzia issue za kifedha vile vile, ukiwa na uhitaji inakuwaje? Hayo ni maisha ambayo sisi ambao wakukaa Magomeni, wakukaa Posta, wakukaa Mbweni, wakukaa Kinondoni, kwa Mpalange, Buza huko, lakini vile vile kwa wenye kukaa Dodoma, Area C, barabara ya 7, barabara ya 10, Magomeni, ni mazingira ambayo mji wa Magufuli, ni mazingira ambayo unaweza kuona kwamba ni tayari ni sehemu ambayo ni mji ambao umependeza, yani mji ambao umechangamka. Dodoma is a capital city ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anajaribu kutia nguvu kutaka kuonyesha mabadiliko ya serikali, lakini vile vile hata Mheshimiwa aliyotangulia mbele za haki Dr. John Pombe Magufuli kutaka kuitia nguvu Dodoma kwa huduma zote za kiserikali, lakini vile vile kuonyesha kwamba mji wetu mkuu upo na muonekano gani, lakini vile vile hata mambo ambayo yanafanyika pale ni tofauti na mikoa mingine ambayo unaweza kukuta yanafanyika. Basi mtazamaji wa KM Media 5, upo na mimi Mlindo Shorts, najaribu kuonyesha vitu mbalimbali, lakini vile vile kupiga story. Nafikiri safari ni ndefu, hata kama tupo kwenye mwendo kasi wa treni hii, lakini masaa 3.5 ni kipande, ni kipande, lazima tupige story mbalimbali matatu, lakini vile vile kuona kwamba ikoje. Umeona hiyo reli ilivyo, standards zilivyo, japokuwa unaweza kuona Ulaya standards zao ziko tofauti, lakini hata sisi tulipotoka miaka hiyo na sasa hivi ni tofauti. Tukubali tu wa Tanzania kwamba tulipotoka na tulipo sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mabadiliko hayaji tu zup yakaja mabadiliko. Mabadiliko yana taratibu zake. Mafanikio ni mchakato, success is a process, sio kwamba kitu kimoja kinakuja tu just for a second, a blink in an eye, pam, kitu kinakuja. Hapana.
Kikuu cha Dodoma cha SGR. Tumeingia safari yetu, tumefika mtazamaji wa KM Media 5. Tunafikiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama salimini kabisa katika kituo hichi kikuu cha treni ya SGR. Okay. Cha kuangalia kwamba unapokuwa kwenye safari kama hii, unapofika, cha kwanza kuangalia kwamba ni vitu vyako. Nafikiri usalama ni mkubwa sana. Kama unavyoona maafisa wametapakaa wa usalama, lakini vile vile wanasema abiria chunga mzigo wako. Unaposafiri basi mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumefika eneo hili, safari ilikuwa imefika kwa wakati. Nafikiri watu wamezingatia safari kwa wakati. Ukiona kama hapo kila mtu anajaribu kuangalia begi lake liko wapi. Na watu ni tofauti tofauti. Si kwamba tumezoea kwamba jamii yetu, hapana. Wasafiri ni watu tofauti tofauti, wageni wapo ndani na ambao sio wageni wapo ndani. Kila mtu anajaribu kujitoa kwa namna yake kulingana na safari zake binafsi. Basi wote tunajumuika kwenye kuitumia treni hii ambayo ipo chini ya mamlaka husika ya masuala ya usafirishaji wa railway, wanaitwa ni TRC. Nafikiri pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kuendelea kuboresha kila sehemu ambayo tunaona kwamba inahitaji maboresho kwa wataalam. Basi tujaribu kwenda na sisi kwa wakati. Ukiona umati wa watu umezidi kuitikia wito huu wa kutumia treni hii ya SGR, watu ni wengi. Unaambiwa kwamba booking ya treni hii it's better ukakata tiketi yako siku tatu kabla, ukaplan your trip. Kama unaamua bwana, mimi safari yangu ya kuelekea Dodoma, basi ipange mapema, au unless kama ni siku moja kabla, basi amua kwenda kituoni pale mapema kabisa, kata tiketi yako kuwa nayo mkononi hivyo. Lakini nataka nikupe utofauti. Kwa mfano kama vile umetoka Dar es Salaam kuja Dodoma, kwamba safari ziko mbili, unaweza ukatoka saa 12 ukafika zako saa 3:30, lakini uwezi ukasafiri tena mchana. Kuna interval fulani pale ambayo safari au watu hawa, kuna treni ambayo inaendelea, lakini kuna treni ya usiku, kuna treni kama mbili, kuna treni ya mwendo kasi ambayo haisimami popote, lakini kuna hii ambayo nyingine ambazo zote zinatoka kwa wakati mmoja, tofauti yake ni dakika kadhaa tu. Inaweza katoka labda saa 1 hiyo, ikatoka labda saa 1 na point something hivyo. Lakini watu ndo kama hivyo unavyoona, watu ni wengi, na hapo ndo sehemu ambapo unapokatia tiketi kwa Dodoma, na hilo jengo ndio jengo la stendi ama kituo kikuu cha treni hii ya mwendokasi SGR. Mtazamaji wa KM Media 5, hiyo ni parking kama unavyoona. Eneo ni kubwa na treni yetu iko kwa mbali pale, unaweza ukaiona. Ukishuka sasa kwenye treni, nafikiri unaingia kwenye jengo hilo, utatoka, na hapa ndio sehemu ya nje ambapo unaweza ukaanza safari yako sasa ya kuelekea maybe mjini ama maeneo ya husika ambao umetarget kuelekea labda nyumbani au sehemu ya kikazi. Ni wewe mwenyewe unahitaji kuelekea sehemu gani. Hapo utaona nje daradara zipo, lakini vile vile kama una usafiri wako kuna mtu kaja kukupokea si haba. Lakini vile vile unaweza kuona bajaji na pikipiki zimetapakaa maeneo hayo, ubize, gari tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu anajaribu kumfuata msafiri wake. Bodaboda ni wengi na wana element. Bwana, nataka nikuonyeshe kwamba sisi tume reverse, tumeanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, lakini vile vile tunairudi zetu kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam. We don't need to waste any time. Nafikiri watu wanaingia. Hii safari yetu ni ya pili kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam, alafu takupa bonus. Huo ni msururu bwana. Hebu angalia huo msururu, watu wanazidi kuingia. Ukichelewa treni inakuacha. Ukichelewa treni inakuacha, mtazamaji wa KM Media 5. Ukiangalia kila mtu anataka kuona, lakini mara nyingi kwamba kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam watu wengi, kwa sababu tunakuwa wanatoka asubuhi, watu wengi wanakuwa wanafanyaje? Wanambonji, wanalala. Wanambonji wanalala kwa sababu inakuwa ni mapema mno mtu kuangalia zake TV. Like I said kwamba hakuna kitu unique sana kwenye display za TV za SGR, kwa sababu unachokiona ni Royal Tour ya mama tu Samia Suluhu Hassan, ambayo unaweza ukaiona wanajaribu kuipreview mara kwa mara. Nafikiri wana sababu zao za msingi. Tunapokuwa kwenye safari kama tulivyotoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, lakini vile vile tunapotoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam kuna vituo mbalimbali ambavyo huwa tunasimama kwa ajili ya kuchukua watu. Treni zote za asubuhi huwa zinasimama.
Treni za jioni kuna treni mbili ambayo ya direct no time to waste, alafu kuna ambayo tunasimama kama hivi ya treni hii ya asubuhi. Hapa kama unavyoona mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri abiria wameisubiri treni yao kwa hamu kabisa, wapo wenye kushuka, lakini tupo sisi ambao tunaendelea na safari yetu kuelekea Dar es Salaam. Mtazamaji usishangae tu hatujapoa, yani tumetoka Dar es Salaam na chuma yetu huu mpaka Dodoma, tukazunguka zunguka baadhi, lakini maeneo baadhi baadhi, alafu then tukarudi yetu. Hii ni siku ambayo ya pili, kwa sababu hii ni asubuhi, hatukufanya ile go and return kwamba tumetoka zetu asubuhi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, lakini tukarudi kwa treni ya jioni. La hasha, sisi tulitoka Dar es Salaam asubuhi saa 12 tukafika saa 3:30, tukatembea tembea mji wa Dodoma, tutakuonyesha Dodoma jinsi ilivyo kwa wale ambao hawajawahi kupata kufika. Tunnels bado zinaendelea kama kawaida, tunnels zipo almost 4, umeona. Lakini vile vile tulipopata wasaa kesho yake tukasema kwamba turudi zetu jiji la Dar es Salaam, Bongo. Basi bana, kama unavyoona milima ile, nafasi ya kwanza tulikuja katika engo fulani ambayo upande wa kulia, lakini huu ni upande wa kushoto. Kwa unatokea Dodoma, huu ni upande wa kulia. Utapata kuona kama mazingira, nature ikoje, tofauti yake ikoje. Kuna utofauti kidogo ukiwa upande wa kulia ukiwa unatokea Dar es Salaam na ukiwa unatokea Dodoma kwa upande wa kulia, utofauti ni mkubwa, kama mazingira yanatofautiana. Ukitoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, kuna mazingira ya nyumba nyingi. Sijajua ni kwa sababu gani, yani kwamba kuna mazingira fulani vya nyumba nyingi. Lakini ukitoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam utaona nature sana. Sijajua kwamba maeneo haya yanakuwa kukaa na watu, labda uko unakaribia Morogoro ama unakaribia Dar es Salaam yenyewe, kwamba unaweza kuona approach ya nyumba zipo kidogo tofauti tofauti zinaweza kuonekana pale na vitu kama hivyo. Mtazamaji wa KM Media 5, tunakukumbusha bana, unaweza kuendeleza upendo na kuongeza familia ya KM Media 5 kwa kulike, kucomment video yetu, ukatuambia bwana ni nini cha kuongeza ama nini ambacho ungependa tukifanye ambacho huenda ikawa ni kitu ambacho labda ungetamani kukiona ukiwa Tanzania ama nje ya Tanzania, kwamba nini tukufanyie, documentary gani ya aina gani ambayo itakupendeza. Ukatoa suggestions zako pale chini kwenye comments, ukaandika bwana, mimi nataka documentary fulani hivi, inawezekana ikaleta chachu ama kitu fulani ambacho kitachoishi. Sisi tunapenda kuhabarisha watazamaji wetu ama wapenzi wetu wa KM Media 5, lakini usikose kuingia Instagram yetu ni km.media5. Unaweza ukaingia Instagram pale ukatufollow pale, uka DM ukatuambia bwana kuna ABC nahitaji hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, let us know. Ukitaka matangazo kutangazia bidhaa yako, unaweza ukaingia DM pale ukaandika km_media5, una account yetu pale, ukatu DM, then tukapiga story kuhusu masuala ya biashara. Mtazamaji, nafikiri tupo maeneo ya Mji Kasoro Bahari. Hii ni Morogoro, nakwambia kwamba eneo hili sifa yake kwamba bana ni mji fulani ambao haunaga bahari, lakini huwezi kukosa mambo ambayo ya kibahari bahari. Hapo ndo tumeshangaa. Lakini abiria wameonyesha mwitikio mkubwa wakati tunarudi. Nafikiri safari always train hii bana, mimi kitu ambacho kinachoshangaza kwamba haijawahi kukosa kwenda patupu. Umeona, labda ni sehemu ambazo za wao za team ambazo zinakuwa zinafanya bwana zibakisha kama vile za ziada, lakini kwa ukichelewa kawaida kwamba ukichelewa treni kama labda nusu saa, huwezi kukata treni nusu saa. Ukifika hapo kama nusu saa unaambiwa bwana treni imejaa. Kwa ina maana inabidi sasa usubirie uondoke na treni ya jioni kama wakipata nafasi, lakini kama ukikosa hiyo inakuwa tena mpaka kesho, na kesho yenyewe ndio maana nikasema kwamba kesho ufanye mapema, yani sio kwamba hiyo kesho alafu uje kukatia pale pale. Hapana, utakuwa umekosa safari yako ama utakuwa umekosa tiketi kwa ajili ya safari yako. Kwa hiyo ni vyema uweze kuona mapema zaidi, ni namna nzuri ya kwenda kukata tiketi yako na kupata safari iliyokuwa nzuri kabisa. Mtazamaji, hiyo ni view ya upande wa kulia. Ukiwa unatokea Dodoma kuja Dar es Salaam utapata kuona approaching ya nyumba, mazingira jinsi yalivyo, mitaa. Hapa sasa tunaiachacha Morogoro, hii bwana tunaikimbilia Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kama tunavyosema kwamba ni mji fulani hivi, mji fulani hivi mkubwa fulani hivi, una mazingira yake tofauti tofauti. Cha kujifunza naweza nikakupigia story ambayo sababu bwana tunapotoka safari Dodoma kuelekea Dar es Salaam, si vyema tukakaa kimya, kwa sababu kama nilivyoambiwa kwamba kwenye screen kuna kuwa na documentary ya Royal Tour. Nafikiri hichi kitu wakiona hata TRC watakifanyia kazi kwamba kuto kudisplay kitu kimoja kwa muda mrefu sana, muda mwingine kinamfanya mtu awe bored, kama vile hana iPad, simu wala nini. Hiyo ni Morogoro, hicho ndio kituo chao kikubwa cha Morogoro. Nafikiri hapo pia treni inapita kwa ajili ya kuchukua abiria. Kwa upande wa kule kabisa unaweza kuona bajaji nyingi, hawa jamaa katika sehemu zote. Nafikiri Morogoro imechukua namba 1 kuwa na bajaji nyingi sana kwenye kituo cha SGR cha kwao. Safari ikiwa imetaradadi. Nataka tupige story kidogo kuhusu life ya Tanzania ikoje. Mara nyingi tumepata kuona kwamba Watanzania wengi wanatamani sana kuelekea nchi za watu kutaka kuona kwamba utofauti ukoje wa kutafuta wa kimaisha na mambo mengine, lakini tunakwambia kwamba fursa inaweza ikawa hata kwako pia, japokuwa yapo mambo ambayo huenda kaa hayana miamko umeona ya kimaendeleo katika engo ambayo wewe unaitaka, lakini kwa kuanzia kupata sehemu ambazo zenye fursa, unaweza kutafuta engo ambayo nzuri ya kimafanikio, ukatia nguvu pale, akili yako ikawa pale, then ukafanikiwa. Kwa hiyo tunashauri sana kwenda kujifunza kwa wenzetu, lakini vile vile kuwekeza kwetu kwenyewe. Kwa wanaambia kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ina maana inawezekana ikawa kwetu ikawa hatujafikia katika level ambayo ya kuweza kufikia yale mambo ambayo tunatamani yawe, lakini tukajifunza kwanza kwa wenzetu, alafu then tukarudi nyumbani kwa ajili ya kujenga sasa, hata kama itakuwa ni kwa umri mrefu, generation zijazo, lakini kwa wakati fulani tunakuwa na sisi tumeshafanyaje, tumeshavuka. Kwa vizazi vya nyuma wakikuta ile nakutana, okay, nafikiri ni mazingira ambayo ni mazuri na rafiki sana. Yeah. Safari bana inaendelea, mtazamaji wa KM Media 5, upo na mimi Mlindo Short, tukiwa napiga story mbili tatu kuelekea Dar es Salaam. Tumetoka zetu Dodoma, jiji kuu, mji mkuu wa Tanzania. Nafikiri tunaelekea sasa kwenye mji wa biashara na matukio mbalimbali, wenyewe wanakuambia.
Okay. Mimi nikwambia kitu kimoja kwamba usisahau kuwa mwanafamilia wa KM Media 5. Lengo ni kuongeza wigo na kujenga jamii yetu ambayo yenye mashiko. Mimi nikwambia unaweza ukaandika KM_media5, KM_media5 kwa Instagram, lakini vile vile unaweza kaandika KM Media 5 kwa YouTube ukatupata pale. Unaweza kaandika km.media5 katika upande wa TikTok. Hizo ni platform zetu zote, unaweza ka tu DM kwa ajili ya matangazo. Pia tunafanya matangazo mbalimbali ya bidhaa mbalimbali na biashara pia mbalimbali. Ukiwa na jambo lako unahitaji liende mjini, basi usikose kuwasiliana na sisi. Lakini pia tunakupa nafasi ya kutu DM kwa ajili ya kutoa suggestion mbalimbali. Unaweza ukatoa kwa comment. Mimi nikwambie safari yetu imefikia tamati, lakini nikushukuru sana kwa kuzidi kuangalia platform zetu na video zetu pendwa kabisa ya kama hii ya kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Lakini safari yetu ilianza kutoka Dar es Salaam kuelekea zetu Dodoma, lakini hapa tumefika tamati. Nikwambie nashukuru sana, na hiyo ni nyomi ilikuwa inaelekea kwenye 88, tuliibia kidogo. Yes. Yeah, mi kwa majina naitwa Mlindwa Shorts ama Mlindwa Amada. Natokea KM Media 5 na lengo langu mimi ni kukuhabarisha kama kawaida yangu, lakini pia ni kusambaza upendo na kuonyesha harakati za mtu mweusi kwamba nini kinafanyika, lakini pia maendeleo ya ndani na ya nje kwa ajili ya kujenga jamii yetu inayotuzunguka. Mimi nikushukuru sana. Until the next time.